السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يمن علينا العلم النافع والعمل الصالح والإخلاص في العمل والتوفيق والسداد، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika imani, kama tulivyotangaziwa kwamba kutakuwa na muhadhara, na muhadhiri wetu ni mgeni kutoka katika nchi ya Kenya, ni shekhe wetu Abu Ayman Muhammad Salim Al-Hadrami hafidhahu Allah Ta'ala, na yeye amefunga safari kwa ajili ya kuja kuwatembelea ndugu zake Waislamu, na haya ni katika mambo yaliyokuwa mema na ni katika mambo ambayo yamehimizwa katika Uislamu watu kutembeleana, bali ni sababu, kutembeleana ni sababu ya kupata mahaba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imesimulia Muadh ibn Jabal, ambayo ni hadithu al-Qudsi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutazawirina fiyya walmutajalisina fiyya walmutabadilina fiyya. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajabat mahabbati, yamewajibika mapenzi yangu, lilmutahabbina fiyya, kwa wale ambao wenye kupendana kwa ajili yangu, walmutazawirina fiyya, na wale wenye kufanyiana ziara kwa ajili yangu, kwa maana kutembeleana kwa ajili yangu, walmutajalisina fiyya, na wale ambao wenye kukaa vikao kwa ajili yangu, walmutabadhilina fiyya, na wale ambao wenye kufanya juhudi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili yangu. Bali pia katika fadhila za watu kutembeleana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imekuja hadithi mbele ya Imamu Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan zara akhan lahu fi qaryatin ukhra. Anasema Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan, kwamba mtu mmoja, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, alikwenda kumtembelea ndugu yake katika kijiji chengine. Fa arsada Allahu lahu ala madrajatihi malakan, Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma kwa ajili ya yule mtu ambaye amekwenda kumtembelea ndugu yake katika kijiji chengine, akamtuma malaika juu ya ile njia yake, kwa maana ile njia yake anaipita Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika. Falamma ata alayhi, basi zama alipokutana naye yule malaika, qala aina turid, malaika akamuuliza yule bwana anaenda kumtembelea ndugu yake, aina turid, unaelekea wapi? Qala uridu akhan li fi hadhihi alqarya, akamwambia nakusudia kwenda kumtembelea ndugu yangu ambaye yupo katika kijiji hichi. Qala, yule malaika akamuuliza, hal laka alayhi min ni'matin tarubbuha, je, kuna neema yoyote ambayo unatarajia kuipata kwa huyo ndugu yako ambaye unaenda kumtembelea? Qala la, yule bwana akasema hapana.
Ghaira anni ahbabtuhu fillahi azza wa jalla, isipokuwa mimi nimempenda yeye kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Sababu iliyopelekea mimi kwenda kumtembelea ni yale mapenzi yangu mimi ya kumpenda yeye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, yule malaika akasema, fa inni rasulullah ilaik, basi mimi ni mjumbe wa Allah niliyotumwa kwako wewe, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahbabtahu fihi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekupenda wewe kama vile ambavyo wewe umempenda kwa ajili yake, kama vile ambavyo umempenda yule ndugu yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa fi hadha alhadithi fawaid, katika hadithi hii tunapata faida nyingi kabisa, lakini miongoni mwa fawaidi ambazo zinapatikana katika hadithi hii ni ithbatu sifati almahabba, kuthibitisha sifa ya mahabba lillahi azza wa jalla, kuthibitisha sifa ya mahabba lillahi azza wa jalla, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala huwa ni mpenzi, ni mwenye kuwapenda vipenzi vyake, ala ma yaliku bihi subhanahu wa ta'ala, kwa vile inavyoendana sifa hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile katika hadithi hii fihi fadlu almahabba fi Allah azza wa jalla, ndani yake kuna fadla ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana watu wanapotakiwa wanatakiwa wapendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia katika hadithi ma yadullu ala anna alhubba fi Allah watazawwura fihi min afdal al-a'mal. Ndani ya hadithi pia tunajifunza kwamba kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutembeleana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ni katika matendo yaliyokuwa bora. Wa a'zam al-qurab, kadhalika pia ni katika ibada zilizokuwa bora, idha tajarrada dhalika an aghrad ad-dunya wa ahwa'i an-nufus, jambo hilo likiwa limeepukana na makusudio ya kidunia. Ukawa umeenda kumtembelea ndugu yako, lakini si kwa ajili ya kupata chochote katika makusudio ya kidunia wala katika matamanio ya nafsi, isipokuwa umeenda kumtembelea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika faida za hadithi hii, fihi fadilatu ziyarati salihin, ndani yake vile vile kuna fadila za ziara za watu wema, kwa maana kutembelewa na mtu mwema, mtu dai au mtu shekhe ni katika jambo lililokuwa na fadhila, ni jambo lililokuwa bora. Wa nahnu nahsib hadhihi ziyara ziyaratu rajulun salih, ziyaratu rajulun salih ila ikhwani. Kwa maana hii ni sisi tunatarajia kwamba ni ziara ya mtu aliyokuwa mwema kuwatembelea ndugu zake. Nahsabuhu kadhalika wallahu hasibu, sisi tunadhania hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mwenye kutawalia yale ambayo yako ndani ya nyoyo zetu. Kwa nisirefushe muda, ningependa kumkaribisha ndugu yetu Sheikh wetu Abu Ayman Muhammad Salim Al-Hadrami hafidhahu Allah ta'ala, aje kutufikishia yale ambayo amewafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatafaddal mashkuran, barakallahu fikum.